Kushuka mahali hapa, atutawale, atuongoze, atufundishe, tulipokee neno hili, tulitimize na tulitende. Amen. Bwana asifiwe. Nataka kufundisha kuhusu jambo moja nimeona tumelack ama tumekosa nyumbani mwa Bwana, kitu inaitwa leadership ama uongozi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana wewe si kiongozi, lakini wakati mmoja utakuwa kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Ama wewe utaongoza wengine. Bwana Yesu asifiwe. So ningependa tujue uongozi hasa ni nini na kiongozi anastahili kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuende moja kwa moja katika kitabu cha Mark ama Marko, kitabu cha Mark verse 10, chapter 10, sorry. Mark chapter 10 from verse 41 to 45. Mark chapter 10 from verse 1 up to 45. Inasema, tunasoma neno lake Mwenyezi Mungu kutoka kwa kitabu cha Mark from chapter 10 from verse 41 to 45. Neno la Bwana linasema, wale wanafunzi wengine 10 waliposikia hayo, wakaanza kukasirikia Yakobo na Yohana. Lakini Yesu akawaita wote pamoja na kuwaambia, mnafahamu kuwa wale wanaodhaniwa kuwa watawala wa watu wa mataifa hutawala watu kwa nguvu, nao wenye vyeo huonyesha mamlaka yao. Lakini isiwe hivyo kwenu. Badala yake, yeyote anayetaka kuwa mkuu miongoni mwenu hana budi kuwa mtumishi wenu, na yeyote anayetaka kuwa wa kwanza hana budi kuwa mtumwa wa wote. Kwa kuwa hata mwana wa Adamu hakuja ili kutumikiwa, bali kutumika na kuutoa uhai wake uwe fidia kwa ajili ya wengi. Na Bwana abariki neno lake. Yesu abariki neno lake. Bwana abariki neno lake. Nimesoma ni neno kichwa chake ikiwa ni kuhusu uongozi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nimekuja kuona uongozi umefifia mahali hapa. Nimeona ya kwamba viongozi ama watu wanaojiita waongozi wa wengine, Bwana Yesu asifiwe, wamefifia katika matendo, wamefifia katika imani, wamefifia katika huduma na kazi Mungu aliyewapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu watu tunaongozwa na neno la Mwenyezi Mungu, neno hapa linasema wale wanafunzi wengine 10 waliposikia hayo, Bwana Yesu asifiwe. Waweza shangaa walisikia yapi? Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma pale mwanzo, neno la Mwenyezi Mungu linasema Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo. Alikuwa Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo. Walikuwa baadhi ya mitume wa Yesu Kristo, ama walikuwa mitume wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So Biblia inasema pale ya kwamba Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo, sio mbatizaji. Yohana wana wa Zebedayo, wale waliokuwa katika mitume wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Walitamani sana kukaa pamoja na Yesu katika ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Wana wale walitamani sana kiwango ya kwamba wakamwendea Yesu, wakamwambia mwalimu, wakamuita rabii. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwambia ya kwamba tunatamani, yaani Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo wakamwambia Yesu, tunatamani sisi uturuhusu utukubalie katika ufalme wako, mmoja akaange mkono wa kulia na mwingine mkono wa kushoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo neno linasema. Walimwendea, yani walifurahishwa na Kristo. Ni wana walimpenda Kristo, ni wana walimfurahia Kristo, walitamani kuishi na yeye siku zote. Walikuwa mitume wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu sio Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe. Ni Yohana mtume wa Yesu Kristo pamoja na Yakobo. Biblia inawaita wana wa baba moja, wana wa nani? Wa Zebedayo. Bwana Yesu asifiwe. Wale wakasikia injili ya Kristo, Wakasikia hotuba ya Kristo, wakashika neno la Mwenyezi Mungu, wakaona ishara na miujiza, wakaona upendo na matendo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango ya kwamba wakaona hawastahili kukaa mbali na ule upendo, hawastahili kusongea mbali na injili ya Mwenyezi Mungu, hawastahili kukaa wakiwa wako pamoja na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwendea Kristo, turuhusu tu mimi nikaange na wewe mkono wa kulia na mwenzangu akae mkono wa kushoto, kwa sababu walifurahishwa, kwa sababu walipendezwa, kwa sababu walimkubali Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno linasemaje? Wengine mitume wale 10 mitume wale wengine waliposikia maneno haya hayakuwafurahisha, hayakuwapendeza, ili hali hawakukatazwa kuomba ombi hilo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mitume hawakufurahishwa, hawakufurahia jinsi Yohana na Yakobo walimuomba Kristo. Hawakuomba vibaya, hawakuomba mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Waliomba wakae na Kristo, waliomba waishi na Kristo, waliomba wakae na yeye katika kiti cha enzi, lakini mitume wengine hawakufurahishwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndiyo neno la uongozi lilitokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno hili linaonyesha ni kana kwamba maybe wengine waliona wanataka kuwa wakubwa ama kiongozi wao. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili linahimiza ama linafundisha ya kwamba baadhi ya mitume hao wengine 10 walipinga, hawakufurahishwa, hawakukubaliana. Kwa sababu gani? Waliona ya kwamba Yohana anataka kuwekwa mkubwa wao. Waliona ya kwamba Yakobo anataka kuwekwa mkubwa wao. Hawakufurahishwa. Ila Yesu tu akawaita. Bwana Yesu asifiwe. Akawahudumia akiwaambia. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote anayetaka kuwa kiongozi ama mkubwa wa mwingine, Bwana Yesu asifiwe, ni sharti awe kama ule mdogo. Ni sharti ajifananishe na mtumwa kwa huyo anataka kumtumikia. Sijui kama mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaambia mitume wake, yeyote angependa kukaa pamoja na mimi, yeyote angependa kukuwa kiongozi, mtawala ama kiongozi wa wengine, ni sharti yeye ajifinyange, ajishushe, awe mtumwa kwa hawa anataka kufanya nini? Kuongoza. Na Yesu asifiwe. Na hapo ndiyo shida ya uongozi ilianzia. Unataka kuwa kiongozi, unataka upewe jina kubwa, unataka sijui umwagiliwe mafuta na pembe. Bwana Yesu asifiwe. Unataka sijui ufanywe nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kazi ya utumwa ama ya uongozi haujaielewa. That is why tuko na shida katika uongozi kanisani. Tuna shida katika uongozi kwa taifa letu la Kenya. Bwana Yesu asifiwe. That is why tuna shida katika kila uongozi. Kiongozi ni mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale anataka kuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni jambo wengi hawataki na hawaipendi. Kuonekana as a slave, kuonekana kama mtumwa, kama mtu umejishusha kwa mwingine, kama mtu unamtumikia mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kitu watu hapa wale tumesoma hatutaki hiyo maneno. Wale tumebarikiwa hatuwezi kukubali hiyo maneno. Wale tumemjua Bwana tunataka tuheshimiwe, tuambiwe Bwana asifiwe, kuja ukae mbele. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawataki kujishusha. Watu hawataki kukaa kama watumishi, watumwa wa Mwenyezi Mungu kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio nimekuletea habari wewe uliye kiongozi. Uongozi si kuinuliwa. Uongozi sio fame. Uongozi si kupima baraka zako. Uongozi si kupima usupapu wako, si kupima masomo yako, si kupima jinsi ulivyo, si kutuonyesha uslay queen wako. Bwana Yesu asifiwe. Uongozi ni unyenyekevu na kutumika, kutumikia hao unayewadharau wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na watu ama naongea peke yangu? Bwana Yesu asifiwe. Kila kiongozi, haijalishi ni kwa chama, haijalishi ni kwa serikali yetu ya Kenya, haijalishi ni kanisani, haijalishi ni kwa nyumba yako, ni lazima uwe mhuduma mzuri. Ni lazima utumike mahali pale vizuri.
Ni lazima ukubali kuchokea hao unataka kuwaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali kiongozi achokangi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kujitoa, atumikie watu pasipo faida, ajisacrifice. Yani atende, ajitoe kwa moyo mwema, ndiposa uongozi wake uonekane. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoingia katika serikali yetu ya Kenya, yani wale viongozi tunawachagua, tusipoona matendo mazuri, na matendo mazuri ni nini? Jinsi wanatupigania, jinsi wanatutumikia, si ni kweli? Yani watutumikie sisi, ndio tunawaita viongozi wazuri. Lakini kiongozi ule hataki kutumikia wale wadogo, aende kupatanga mshahara, tunasema hatumpigii kura tena, si ni ukweli? Akijiona mtu wa kutembelea Land Cruiser, akijiona mtu wa kutembeleanga hewani, wakati alitaka kura anatembelea kwa mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akipata kura anatembea na chopa, hataki kugusana gusana na watu hawa chini. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wake tunamnyima kura na tunasema ni kiongozi mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Si hivyo ndio tunalalama? Hatujaona kazi amesema ametenda, kwa sababu amechaguliwa, haende atupiganie kule. Hatujui atateswa, hatujui atanyimwa, hatujui ataambiwa nini ama atafanyiwa nini, lakini tunangoja sisi positive results. Bwana Yesu asifiwe. So kiongozi ni mtu wa kujitoa kwa sababu ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Awe ni kiongozi wa kanisa, awe ni kiongozi wa Sunday school, awe ni kiongozi wa youth, awe ni kiongozi wa ibada, ni lazima awe mtu wa kujitoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio nataka wewe ujielewe. Mahali pale umechaguliwa uongoze, kweli unaongoza kwa namna gani? Unataka mchungaji asimame hapa akuinue? Unataka uinuliwe uambiwe vile unafanya kazi nzuri? Uinuliwe uambiwe vile tukuheshimu, uambiwe vile tukuogope, uambiwe sijui vile tukutendee nini. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio viongozi wengi wanafikiria. Akishafanywa aidha mama kanisa, akishafanywa chairman wa kanisa, akishafanywa mama tuo, akishafanywa sijui cheo gani ama mchungaji, wengi wanafikiria sasa si watu wa kuchezewa. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanafikiria sasa wamebadilishwa katika ulimwengu huu, wamewekwa kwa ulimwengu mwingine. Na hapo hapo sasa kwa ule uchaguzi ndio tumeona chanzo cha wengi kupotea, ndio tumeona chanzo cha wengi kuanguka, ndio tumeona chanzo cha wengi kuteseka, kwa sababu hawakuelewa jambo uongozi ni jambo gani. Ni sharti ujishushe na ukubali kuwatumikia hao wadogo unawaona kuwa wadogo. Ni lazima ujishushe, utumikie wale hawajaokoka, uwasaidie kwa upendo, uwalete kwa imani, si kuwakemea, si kuwadhihaki, si kuwaambia mambo yasiyofaa, si kuwashurutisha ama kuwalazimisha. Mkitaka fanyeni na msipotaka msifanye. Ukisikia kiongozi wa kusema mkitaka fanyeni, msipotaka msifanye, ule sio kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kakitu amelack. Amelack ile roho ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali Kristo alisema ya kwamba mimi nimechoka na dunia hii. Ili hali neno linatuambia ya kwamba yeye aliteseka, alipigwa, alipita katika vita, yani alidhihakiwa, alidhulumiwa, ndiposa sisi tuokolewe. Lakini hakuna siku alisema nimechoka nao. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku alisema wakae. Hakuna siku aliwarushia mikono. Bwana Yesu asifiwe. Yeye aling'ang'ana kuokoa ulimwengu. So kuna jambo nataka mtu aelewe in leadership. Kitu tunaita uongozi. Kila mmoja anapenda ile cheo. Ni kujitoa. Ni kukuwa mtumwa. Wacha nikuambie sasa, ni kukuwa mtumwa. Wewe kiongozi, kubali kuwa mtumwa wa ule mtu mdogo. Huyo unaona ni mdogo, huyo unaona hajaokoka, huyo unaona anakusumbua, huyo unaona hakupendi, huyo unaona ako na kiburi. Ule ndio uongozi sasa. Ushuke chini, uvunjafunje kiburi cha mtu ule anayekudharau. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ule akutoshanishe, mtu ule akupimie, mtu ule akugairi, mtu ule akatae kusikia, lakini wewe ushuke chini. Umake sure ya kwamba umevunja kiburi cha mtu ule, umemleta kwa njia ya Kikristo.
Bwana Yesu asifiwe. So uongozi katika kitabu cha Marko, Biblia inatufundisha ya kwamba ni kunyenyekea, ni kushuka chini, ndiposa Kristo afanye nini? Hainuliwe. Kwa sababu mstari huo wa 40 na ngapi? Mstari ule wa 43 unasema, lakini isiwe hivyo kwenu, badala yake yeyote anayetaka kuwa mkuu miongoni mwenu hana budi kuwa mtumishi wenu. Amen. Ni lazima uwe mtumishi wa watu wa Mungu. Kama wewe ni kiongozi, nazungumza na uongozi leo. Kama wewe ni kiongozi, kubali uwe mtumwa wa wale unataka kuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Wakikosa uko pale, utachoka, utatumia energy, utatumia pesa yako, utatumia nguvu za Roho Mtakatifu, utatumia upendo wa Yesu kwenda kuamkua ule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hautasema nikiwapigia simu hawatoangi, hawatakangi, ni wafanye. Biblia inakwambia ufanye nini? Ukae silefu kwao, uwapembeleze mpaka wafanye nini? Watoe. Bwana Yesu asifiwe. Wasipokuja kwa mikutano hiyo, tumekuachia uongoze. Ikianguka na wewe uanguke mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio Biblia inasema, mkitambo mkutano, kazi ya Bwana ianguke, wewe utangulie kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia inatuambia ya kwamba kiongozi anafaa kuwa mtu anakubali kuwa mtumwa wa wengine. Chukua nafasi, tembelea mtu house to house. Hiyo ndio huduma Kristo amekupea. Mbona utembelee ushirika? Mbona hatuja kuona ushirika? Enda pale na neno la Bwana, enda pale na upendo, enda pale na amani. Yaani jitoe. Bwana Yesu asifiwe. Sikusema waliacha kukuja, waliacha kukuja wapi? Na wewe ulijiweka hapa kama boss. Bwana Yesu asifiwe. Ulijiweka kama boss wao. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ni lazima tujitoe. Amen. Tujitoe kwa sababu ya ule uongozi. Na hiyo ni sawa na kuambiwa wewe uliye kiongozi, huduma yako ikiharibika, ni lazima utembelee watu wale, uwaamkue. Jamani, tuungane kwa upendo wa Kristo, tuinue mwili wa Kristo. Enda na neno Yesu. Biblia inatuambia mfano wetu ni Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuja duniani alikuja na mambo si mengi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja kuponya, kufufua na kufundisha neno. Bwana Yesu asifiwe. Enda mahali pale ukiwa kiongozi, upate mtu ule hana lishe, umpe chakula, umefufua hiyo nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Pesa yako hiyo ndiyo gharama ya uongozi. Tembelea mtu mahali, huenda anashindwa, atakujaji na hajakula chakula hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa pesa yako si ya mchungaji, kwa pesa yako si ya kanisa, kwa pesa yako si ya serikali. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema tembelea mtu, mjulie hali. Mbona siku mingi iko nini? Akikwambia ni dhiki na shida, ingia pale kama kiongozi, saidia mtu ule, maliza shida yake. Hivyo ndio Kristo alivyotenda. Bwana Yesu asifiwe. Muhubirie Injili, alihubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Ombea mtu ule, tukae kama mitume na watumwa wa watu wa Mwenyezi Mungu. Tukiwa viongozi ni lazima usubmit. Ukubali ya kwamba utatenda, ukubali ya kwamba utasaidia, ukubali ya kwamba utadhihakiwa, ukubali ya kwamba watakukubali na ukubali watakukataa. Bwana Yesu asifiwe. Na hao wote ni lazima wapeleke wapi? Katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So kiongozi hafai kukaa tu nyuma, ama kiongozi hafai kuongoza watu wawili. Kiongozi hafai kutembea peke yake, hati watu wameshindwa na uongozi wake haji. Bwana Yesu asifiwe. Si umeona serikali yetu ya Kenya, hata ingawa mmekataa Ruto, Bwana Yesu asifiwe, anang'ang'ana kuwatumikia. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Hata ingawa yani ukiuliza Wakenya hatumtaki, wanasema hatumtaki. Mimi sijasema simtaki, nasema Wakenya wanasema hawamtaki. Kila mtu, hata hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hajachoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye hajafanya nini? Si anaendelea kutumikia Kenya, hata ingawa wewe ufanye nini? Haumtaki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku aliamuka yuko kwa ofisi yake. Kuna siku alikosa mikutano yake. Kuna siku alikosa kuendelesha Kenya, hata ingawa wewe ufanyi nini? Haumtaki. Bwana Yesu asifiwe. So in leadership ni lazima uelewe kuna wale watakupenda, kuna wale hawatakupenda.
Na ni lazima huduma ama lengo la uongozi lisimame. Bwana Yesu asifiwe. Hauta na yeye atembeangi kwa wale wanampenda, si anatembea kwa wote, wale wanampenda na wale hawampendi. Si watu wa mlima anaenda kwao. Bwana Yesu asifiwe. Si tunamuona kwa watu wa mlima. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wa mlima ndio vita kwake, si anaenda. Bwana Yesu asifiwe. Mbona sisi watu wa dunia wanatuonyesha jinsi wana udhibiti wa kufanya kazi yao, lakini kanisani tunashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Na tunajiita wana wa kiufalme. Bwana Yesu asifiwe. Utapata kiongozi hata kama anajua apendeki kwetu Ukambani, anaenda huko kufanya mema, kutengeneza hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Kujenga inaitwaje? Stadium. Bwana Yesu asifiwe. Ajengi stadium mahali anapendeka. Bwana Yesu asifiwe. So long as ni Kenya anafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. So watu wa Mwenyezi Mungu, viongozi wa kazi ya Mwenyezi Mungu, wale wanayetawala wengine, ni lazima uelewe mtu huyu anayekuchukiza, ni lazima uelewe mtu huyo umpendi, ni lazima uelewe mtu huyo ukutesa, huyu anayekupinga katika ufalme ako pale kwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe. Uende umwamkue, uende umjenge, umuhimize, umpee neno la Mwenyezi Mungu na watu wa Mungu watainuka. So uongozi si just kuheshimiwa. Si tukienda mahali unaitwa ukule mbele. Najua watu mimi nashangaa. Ama unapewa kachakula mzuri juu wewe ni kiongozi. Si hivyo ndio tunawatambuanga. Mimi nimekuja kuona viongozi wanatambulika. Aidha nikikuja kwako hata hutaki nikunywe maji ya mtungi unaniletea ile ya ndasani. Bwana Yesu asifiwe. Nikikuja huko unajaribu kunipea nyama ya kuku, wengine ukiwapea mboga. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo si uongozi. Sasa kuna uongozi halisi. Bwana Yesu asifiwe. Ule Kristo ametufundisha ndani yake ni ya kwamba tujishushe kwa wale Mungu ametupea, tufanye nini? Tuwaongoze. Ni lazima tunyenyekee, ni lazima tuwafundishe, ni lazima tuwahubirie, ni lazima tuwaombee, ni lazima tuwasaidie. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo kupima gharama. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umechokaje, wakati umechapa kazi yako umechoka, angalia saidi ya Mwenyezi Mungu umeichokea haji. Bwana Yesu asifiwe. Juu watu mahali hapa ukiuliza mtu, niko kazi, ninachapa kazi, nimechoka na kazi. Wacha nikuambie, Mwenyezi Mungu hutembea na watu wenye ujitoa kwa sababu yake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe chapa kazi yako uchoke kabisa, na ukichoka ufanye kazi ya Mwenyezi Mungu uchoke kabisa. Ukitaka kulazwa Kenyatta ufanye nini? Ulazwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali Biblia inasema ukifanya kazi ukichoka achilia huduma na kazi ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uongozi mzuri ni ule mtu anajijua ya kwamba mimi niliumbwa nimtumikie nani? Mwenyezi Mungu. Ninastahili kuenenda kwa njia ya Bwana, ninastahili kutimiza kwa mapenzi ya Bwana, lakini si kwa mapenzi yake tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. So neno la Mwenyezi Mungu linazungumzia viongozi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Linazungumzia viongozi. Yeyote anayetaka kuwa wa kwanza hana budi kuwa mtumwa wa wote. Kuwa mtumwa ni kutumikia watu wa Mwenyezi Mungu, ni kuwachokea, yani ni kuwasaidia, ni kuwafikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nimeona uongozi umefifia. Watu wanasema ya kwamba ati vijana hawakuji kanisani. Angalia kiongozi anawaongoza namna gani. Wanasema kwa ushirika, wamama hawaendi kwa ushirika, wanaume hawaendi kwa ushirika. Angalia kiongozi wa ule ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Amejitoa namna gani? Anatumikia watu wale kwa namna gani? Amejiamini kwa namna gani? Viongozi wakikosa uongozi wao, huduma inafanya nini? Inaanguka. Sio kitu kingine, sio watu ni kichwa ngumu. Watu wale ndio ulianza nao kwa nguvu, ukawaharibu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. So kiongozi ni sharti awe mtumwa wa wengi. Mtu akikwambia ningeomba ukuje kwangu uniombee, wacha kumwambia niko kazini. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie nitakuja, mpe masaa yako hata kama ni saa 6 ya usiku. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndiyo shida iko. Wewe umewekwa kiongozi, mtu anakuhitaji, fika kwangu tu tuombe na wewe. Nimekualika nyumbani mwangu, hujaalikwa ukakule peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Ukipikiwa kuku na nyama, tengeneza neno na maombi ya kubariki ile muji. Bwana Yesu asifiwe. Kaa friendly na wale unaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Rudisha uhusiano wako na watu wale. Wacha kuwaonyesha ya kwamba hawafai, wanafanya vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yako ni kuwalete pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa waweze kujielewa. Amen. Yesu wakati alikuwa duniani, sijasoma mahali pamoja alidemand a special what? Service. Kuna mahali popote aliweza kudemand a special service kutoka kwa wale anaongoza, kutoka kwa walimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kile alifanya, aliponya. Bwana Yesu asifiwe. Alionyesha upendo kwao, aliponya watu, akaonyesha upendo wao, akahubiria watu wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. In fact alionyesha upendo kwa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakampenda. Si ni kweli? Aliwaonyesha upendo kwanza. Watu wakampenda, akawahubiria neno, akawaponya magonjwa, akawafungua katika dhiki zao. Sasa wewe upendi watu, wewe upendi kanisa, wewe upendi Mungu, una expect namna gani wale unaongoza wakupende, waatendi hiyo mkutano? Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa ngumu sana. Wewe upendi mtu fulani sababu ni pingamizi kwako. Ni lazima. Hata Musa alipewa nani? Kora. Si Kora alikuwa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Musa alipewa nani? Si ni Kora? Wakati aliokoa wana wa Israeli, alikuwa tu akipanga hiki, yeye anaenda opposite. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aling'ang'ana kwa upendo kuwafundisha, kuwaombea, ndiposa Bwana afanye nini? Hainuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Kristo mwenyewe Juda alisimama. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nani hutaki kuwa na mpingamizi? Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Kristo Juda alisimama, akampinga, akamuuza injili ifanye nini? Lakini Kristo aliendelea kufanya nini? Kuhubiri injili. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi hapa, wewe ni Juda, ninakujua uko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna wakati unatenda wema, unajaribu kufurahisha nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Na bado ninaendelea kufanya nini? Kukuhubiria injili. Bwana Yesu asifiwe. Si hata Juda unajijua tu. Mimi ni mpingamizi wa mchungaji. Mimi ninampinga kwa kila kitu. Unajielewa vizuri. Mimi simpendi tu, lakini unasema napenda tu hiyo injili anahubiri, lakini simpendi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe endelea tu. Mimi nitaendelea kutengeneza moyo wako uweze kumuona nani? Mwenyezi Mungu. So kiongozi ni sharti aelewe ya kwamba yeye ni mtumwa wa wale anaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Ama ni mtumishi, lakini hiyo jina mtumwa ndio zuri. Uelewe wewe ni slave ya hao unataka kuongoza. A slave ni lazima anajitoa kwa mkubwa wake. A slave anajitoa kupendeza anayemwandika. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. So ukijua hao wadogo ndio wamekuandika katika ufalme, utajitoa kwao. Utaombea watu, utashawishi watu katika ufalme wa mbingu, utawalete karibu, utawaombea, yani utawazungukia katika upendo wa Mwenyezi Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Fungua kitabu cha Philippians mlango wa pili. Wafilipi mlango wa pili. Wafilipi mlango wa pili mstari wa 3 hadi wa 8. Wafilipi mlango wa pili mstari wa 3 hadi wa 8.
Praise God.
Amen.
And again, Nataka kwanza tu kwa Philippians 2:3-8, it says, but verse 1, do nothing from your selfishness or conceit, but in humility count others better than yourselves.
Amen.
4, let each of you look not his own interest, but also to the interest of others. 5, have this mind among yourselves, which is yours in Christ Jesus. 6, who though he was in the form of God, did not count equal with God as a thing to be grasped. 7, but emptied himself, taking the form of a servant, being born in the likeness of men. 8, and being found in human form, he humbled himself and became obedient unto death, even death on a cross. Glory to God.
Amen.
Neno la Bwana kitabu cha Wafilipi mlango ni wa 2 mstari wa 3 hadi wa 8. Neno la Bwana inasema, msitende jambo lolote kwa nia ya kujitukuza wala kujivuna, bali kwa unyenyekevu kila mtu amuhesabu mwingine bora kuliko nafsi yake. Kila mmoja wenu asiangalie faida yake mwenyewe tu, bali pia ajishughulishe kwa faida ya mwingine. Kuweni na nia ile ile aliyekuwa nayo Kristo Yesu. Yeye ingawa alikuwa na asili ya kiungu, hasa hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa kitu cha kushirikilia, bali alijifanya si kitu, akachukua hali hasa na mtumwa, na akazaliwa katika umbo la binadamu. Naye akiwa na umbo la mwanadamu alijinyenyekeza, akatii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Na Bwana abariki neno lake. Amen. Kwa hivyo uongozi wetu unajengwa kwa msingi wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Uongozi wetu unajengwa katika msingi wa Yesu Kristo. Waweza kuwa ni uongozi wako kama mume wa mke. Amen. Waweza kuwa ni uongozi wako kama mama nyumbani. Waweza kuwa ni uongozi katika kanisa. Waweza kuwa wewe ni supervisor kule kazini. Waweza kuwa ni uongozi wa mahali popote pale. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linatupea mfano mzuri sana. Ama jambo hilo tunafaa kutii ndani na kulitimiza ndani. Msitende jambo lolote kwa nia ya kujitukuza wala kujivuna. Bwana Yesu asifiwe. Tusitende jambo lolote, kazi yeyote ama jambo lolote kwa nia ya kujitukuza wala kujivuna. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nisihubiri injili hii kwa sababu utanitukuza leo nimehubiri vizuri. Nihubiri injili hii katika ulimwengu wa rohoni, nifikie nafsi na roho yako kama vile ilivyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usitende uongozi wako kwa majivuno ya kwamba mimi ndio kiongozi wenyu leo, mtanidu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajua jinsi unavyofanya ni dhambi na ni makosa, lakini kwa sababu uko in that level, Bwana Yesu asifiwe, unataka kuongoza watu kwa nia na njia ile isiyostahili. Bwana Yesu asifiwe. Kristo anatukataza, la hasha, msitende jambo lolote kwa nia ya kujitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Wala kujivuna, bali kazi yenu jinsi mtaongoza iwe ni kwa unyenyekevu. Kila mtu afanye nini? Amhesabu mwingine bora kuliko nafsi yake. Wacha kujiona bora, na hiyo ndio kitu imemaliza watu. Wacha kujiona umeokoka sana. Wacha kujiona wewe ni mtiifu sana. Wacha kujiona wewe ni msafi sana, kwa sababu kuna mtu tunaona si mtiifu, kwa sababu tunamuona mwingine si bora, kwa sababu ya wale tunaongoza ni makatili. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuhimiza ongoza mtu ule kwa upendo wa Kristo. Hata ingawa tunajua ni katili, wewe muonyeshe upendo, muonyeshe njia ya haki, muonyeshe jinsi inastahili. Wacha kumuonyesha wewe ndio unaenda mbinguni peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaambia kiongozi kaa, ukitaka unaambia yani ule unayemtumikia umechaguliwa kwa sababu yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka ukuja kuja, kama hutaki kaa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo una kasoro ya imani. Hapo una kasoro katika uungu wa Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unafaa kuwa na urafiki, unafaa kuwa na moyo wa kumhurumia mtu ule, unafaa kumrejesha mtu ule, si kumrushia mikono. Sitampigia simu, sitamuita tena, akitaka akuje, asipotaka akae. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio maongezi ya kiongozi. Always kiongozi ung'ang'ana, haone huyo moyo unapinga, umemrudia nani? Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi ung'ang'ana sana, aone ule moyo mnyonge umefanya nini? Umepata nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Huwa kiongozi ang'ang'ani na watu kwa kuwameza ama kuwamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndiyo kasuba ama hiyo ndiyo shida ile tuko nayo. Unapata kwa sababu wewe mzazi haujakaa kiongozi kwako. Amen. Haujajipima vizuri katika uongozi wako kuitwa Mkristo.
Second, kuitwa mama au baba. Ndio maana unaona watoto wako hawakuji kanisani. Unawaacha tu. Just imagine unapata kiongozi. Anaweza kuwa ni pastor kiongozi na ni mama kwa hiyo nyumba. But just imagine hizo title, eh? Ni pastor kanisani, ni mama na kile kitoto. Bwana Yesu asifiwe. Na ni nini ingine? Bwana Yesu asifiwe. Na ni mnyapara huko kwa kampuni ama mahali kwa chama yao. Anaongoza watu wengine. Ana titles za uongozi. Lakini anashindwa kuongoza nyumbani mwake. Kitoto kinamwambia mimi siendi hiyo ibada ya Karanja, siipendi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sipendi hiyo ibada ya Karanja. Ibada ni ya Karanja. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siipendi na siendi, nitaenda ile ya mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Na mama anaambiwa maneno hayo. Nimesema ana title ya uchungaji. Ana title ya kuitwa mama, si mtoto wa jirani. Ana title ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kitoto kinamwambia mimi hiyo ibada ya asubuhi ya Karanja siendi. Bwana Yesu asifiwe. Na mama huyo na title zake nyingi, anaacha kitoto kwa nyumba, anatembea na miguu, hata panda gari, miguu yake miwili mpaka wapi? Na anajua ibada ya asubuhi ni ya nani? Tumeiweka in title ya vijana, ya youth, lakini mtu mwingine yote anaweza kukuja, kwa sababu hakuna injili ya kijana na hakuna injili ya mama, si ni kweli? But in title ndio tuwa motivate, wajue ya kwamba ni viongozi wa kesho, wajue ya kwamba hata Mungu hutumika na utembea na vijana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma neno la Mwenyezi Mungu, kina Yeremia waliitwa wakiwa wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Kina Yeremia, kina nani? Kina Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Hao waliitwa katika ujana wao. Wewe unafikiri Mungu angewatambua kama hawaendi kanisani? Mungu angetambua kina Samueli kama si watoto watiifu? Mungu angetambua kina Yeremia wakiwa ni watoto unawaacha wakilala nyumbani, heri anakuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Tuongee kwa ukweli. Biblia inasema hawakutumika wazee wenye ndevu peke yao. Bwana Yesu asifiwe. Hata vijana waliingizwa katika ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kutii na kujitoa na kuonyesha umoja na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia kisamueli chako, unakiacha wapi ukikuja kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Angalia kiyeremia chako. Nataka kila mzazi aangalie kwake sasa. Wakwako amefika hapa saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Wakwako ameingia hapa saa ngapi? Leo amepokea injili gani? Leo ibada ya youth ametukuza Mungu gani? Bwana Yesu asifiwe. Nataka uniambie wa mtoto wa kwako leo ameabudu Mungu gani? Ni lazima kila mtoto, kila kijana hawe na huru wa kumuishia nani? Mwenyezi Mungu. Kwa sababu vijana hawa ndio kanisa la kesho. Mimi wakati nilizaliwa na nikatambua nzuri na mbaya, nilionyeshwa njia ya Kikristo. Na wakati niliionyesha, niling'ang'ana kumtii na kumuishia Bwana. Na ndio maana imefika leo ninaelewa kumwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilielewa kwa sababu tungeamushwa saa 12 asubuhi tuende Sunday school. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumelelewa kwa hiyo imani. 6 asubuhi tuende Sunday school. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa ninajua nikienda Sunday school, yanipasa niende kujitoa kama moyo, niende nikiwa mnyenyekevu na niende na sadaka. So nikiamushwa nikiambia mama na sadaka, saa zingine upewe msongoroto ya mahindi. Unaelewa ile kitu nasema? Ile mahindi bado haijakongolewa. Mama ingie kwa mahindi yake, angalie ile karefu. Si umeelewa? Ile kakona afya. Kwa sababu hana hela. Bwana Yesu asifiwe. Aniambie mwanangu, sadaka ni hii. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulelewa tukijua sadaka si fedha peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ungepewa msongoroto moja, si mnahitaji indi moja, induma. Bwana Yesu asifiwe. Moja mzima. Amen. Hiyo mahindi kubwa ile kubwa kubwa kwa gala. Akupee tu moja, apee ule mwingine ingine, apee mwingine. Uende ukijua ni sadaka. Na unaitunza vizuri. Unakaa nayo ukiruka unarukia Bwana. Ikifika ni saa ya sadaka unaleta msongoroto yako wapi? Kwa madhabahu. Umemtolea Bwana. Ibada yako imefanya nini? Imekamilika. Mama kama hana hiyo ataenda kwa kuku yake. Aangalie imetaga mayai ngapi.
Hakupee yai. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue ni mtoto kama kamwana. Na uenda mahali unaenda kanisa, kitambo makanisa ikuwa mingi. Unaenda kilomita 5, unaenda kilomita 6, hata 10 Sunday school. Umebeba mayai. Hakuna siku ulifunja kwa sababu unajua ni sadaka ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mama ajali njiani utaendaje? Lakini wewe amuka, nimekuamsha uende wapi? Sunday school. Shika njia uende na asikupate kwa jirani. Alikuwa anajua hiyo 6 watoto wote watapatana wapi? Kwa njia. Si ni kweli? Kwa sababu Sunday school ni lazima ianze maybe 6:30. Lazima hiyo masaa nimetoa wa kwangu, jirani atatoa wa kwake na ule mwingine wa kwake, wataandamana waende wapi? Nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uongozi mzuri nyumbani. Wazazi wetu walituongoza, walitulea kiimani vizuri. Lakini wewe umekuja Nairobi. Sasa unataka Nairobi ikuheshimu, unataka Nairobi ikutii, unataka hata mbingu ikuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nayo itapatikana wapi? Hata ukipea kitoto chako shilingi 5, kabla kikuja hapa kimekula mboga, kimenunua ngumba. Bwana Yesu asifiwe. Na akikulangi miraa. Bwana Yesu asifiwe. Na umekiambia vizuri hii 5 bob peleka kanisani. Unakiona tu kwa kanisa. Kisha nunua ngumba. Bwana Yesu asifiwe. Kinatafuna kanisani. Kwa sababu wewe mzazi hauna uongozi mzuri. Haujalea watoto hao wako vizuri. Uwaonyeshe nyumbani mwa Bwana hakuendi mikono mitupu. Bwana Yesu asifiwe. Na huwezi kukosa kitu ya kupea mtoto. Fundisha mtoto hata abebe 5 liter maji safi, si ya chumvi. 5 liter hiyo ndio sadaka yako, peleka kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Maji ikifika hapa itaosha kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Fundisha mtoto wako kukuja na discipline ya ibada kanisani. Hatutalea mapoozo kama haya ninayeyaona. Bwana Yesu asifiwe. Tutalea kanisa ya kesho ikiwa na nguvu. Watoto wakijua Mwenyezi Mungu anahudumiwa, yani anaendewa kitofauti na mwanadamu. Uwaonyeshe ni sharti masaa yale yamepangwa uwe mahali pale. Wewe unajua ibada inaanza saa 1, unaamsha kitoto chako saa 1:30. Na kinakojoanga kwa kitanda. Bwana asifiwe. Ibada inafaa ianze saa 1 kanisani. Na wewe mzazi uko hapa kiongozi mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Unaamsha mtoto saa 1:30. Na unajua ule mtoto kinakojoa wapi? Kwa kitanda. Kinaonganga 45 minutes to 1 hour. Bwana Yesu asifiwe. Kitambo afiki atapata hiyo yao iliisha, hata yetu imeanza. Bwana Yesu asifiwe. Hata tunatukuza tume worship mpaka tunatukuza na mkitoto akijafika kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Nauliza, mnataka uongozi wa kesho huwe namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu jinsi wewe uliguswa katika uongozi wa baba na mama yako, sio vile unaguza hawa watoto. Wewe umepea watoto mamlaka wa kutawala wakiwa kwako. Unajua mimi nasikia kutandika wazazi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani niite tu mama nimtandike mbele ya hiki kitoto chake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wa mama, wa baba, kwanza mama utakubaliji mumama, utakubaliji kimtoto kinakuambia kikiwa kwako na kiko over 18 years na kinakutawala kwako. Kinakutolea makucha, kiko over 18. Huyu ni mtu hafai kukaa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu hata serikali yetu ya Kenya inamruhusu atoke asikie vile dunia inaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hafai kukwasa imani yako, hafai kupigana na uongozi wako, anafaa kutii na kusubmit ndani ya uongozi wako. Lakini wewe mama unaona mambo haya na una tolerate. Kunakuwa mfalme ngapi? Mbili kwa nyumba moja. Mwisho tunakuua, unakufa tu hapa juu ya answers. Unakufa tu hapa juu ya stress. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kimtoto umekipea nini? Mamlaka. Na ukiona mwenye ameinama chini ujue ni kichwa ngumu. Waangalie. Hao ndio nahubiria. Hao wamefichwa ficha zao. Hao wameficha. Ndio hao. Bwana Yesu asifiwe. Sio mtoto anataka kubadilika na kusikia, anasikiza vizuri. Anajua kweli hii ni dhambi ninafanya na sasa sitairudia. Lakini ukiona mtoto ameinamisha uso na amekunja uso, nilikuja kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaambia mzazi, uko na authority as a leader kwa nyumba yako.
Kuongoza mtoto from 0 to 18 years under your mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa anasikia kuna mamlaka akiwa over 18 juu ya maisha yako, atoke aende. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ufalme wa Mungu ufanye nini? Uheshimike. Wacheni yani kupembelezewa na hao watoto. Sio wanawapembelezanga wawapeni. Ati unajua mamu, nikikuwa mzee sitakusaidia, kataa kunisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Unajuaje hiki kitoto kichwa ngumu si kitiifu kitaona hayo maisha? Wewe unafikiria mtu si mtiifu, mtu si mnyenyekevu, mtu si wa kujitoa, atafika 50 years? Hawezi fika, anaondoka mapema. Sio mimi nimesema, ni Biblia. Ukitaka kuona maisha marefu, kitabu cha Psalms, and not Psalms, inaitwa Proverbs 3, mlango wa 3, inasemaje? Ukitaka, yani inahusu, inanena, I think ni Proverbs, either Proverbs or Psalms, mlango wa 3. Inaongea kuhusu maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuishi maisha marefu, ndio maana unaona in this generation watu hata 70 hawafiki, 50 hawafiki. Bwana Yesu asifiwe. Hata 40 ni ngumu wengine kuiona mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu neno la Bwana linasemaje? Ni lazima umtii. Hiyo ilikuwa ni mawaidha. Ni lazima utii mama yako as a kiongozi wa mama yako. Ni lazima uwe mtoto mtiifu kwa kinywa cha pasta wako. Haijalishi huyo pasta unampenda ama umpendi, lakini pasta amesema tukuje saa 1, ni lazima wewe ukuje hiyo saa 1, kwa sababu ukuji juu ya pasta, unakuja juu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine, hiyo ibada ya karanja, hatuendi, usikuje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jehanamu ni ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Umeona mahali hapo? Ni gani? Methali 3. Hebu soma kitabu hicho cha Methali 3. Kwa kukosa uongozi mzuri, kwa kukosa kutii kuzuri, uone jinsi tunaharibu jamii zetu. Soma. Soma kwa Kiswahili, wewe soma kwa Kiswahili.
Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema za kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu.
Amen. Hicho ni kitabu Solomoni alikuwa akiwa kijana kama nyinyi. Alikuwa anaelezwa, alikuwa anaguswa ndani na mama yake. Anamwambia mwanangu, kutii na nini isitengane na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mwanayuthi anafaa kushika hilo neno likae ndani yake, kwa sababu hiyo ni sauti ya mamake Solomoni. Alikuwa anamuhimiza jinsi akitaka kuishi miaka mingi, jinsi akitaka kuishi maisha mazuri, maisha ya furaha, maisha ya baraka, anastahili kukua. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine hapa wanaambiwa endeni kanisani, hatuendi. Endeni kanisani. Yaani wanapimana na Mungu, wanapimana na mama yao. Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu, ukipenda kuishi miaka ama siku nyingi, Mungu alitupea 120 years. Kama unataka kukaa siku nyingi kijana, Bwana Yesu asifiwe, ni lazima uwe mtu mtiifu. Biblia inasema uwe mtiifu.
Mstari wa kwanza. Mwanangu, usisahau sheria zangu, bali moyo wako uzishike amri zangu.
Moyo wako uishike sheria ya nani? Sheria ni ya nani? Nani alikuwa anafundisha? Ni nani alikuwa anafundisha? Si ni mzazi? Mama ya nani? Anaambia Solomoni namna gani? Huyo ni mama ya Solomoni, imeandikwa kwa Biblia. Alikuwa anasema nini?
Mwanangu, usisahau sheria yangu,
Mwanangu, usisahau sheria yangu,
bali moyo wako uzishike amri zangu,
na moyo wako ushike amri zake.
maana zitakuongezea wingi wa siku
Itakuongezea wingi wa siku
na miaka ya uzima wa amani.
na miaka ya uzima wa amani. Shika sheria. Fuata vile mama anakuongoza, vile mzazi anakuongoza. Ukirudi katika sheria alizozipeana Mwenyezi Mungu, sheria ya 4, Mwenyezi Mungu alisemaje? Mheshimu baba na mama yako, ndio siku zako zifanye nini? Ziongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata akiwaambia mamake Suleiman, Solomoni ndio Suleiman. Bwana Yesu asifiwe. Mamake Suleiman, unajua wengine wanasoma Biblia Suleiman, Hawajui Suleiman ni Solomoni. Bwana Yesu asifiwe. Mamake Suleiman akawaambia shika mambo haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alijua sheria ya Bwana ile Mungu alipeana kutoka mwanzo. Heshimu baba na mama yako ili ufanyike nini? Maisha yako iongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nauliza msichana anayenisikia kiburi, maisha yako itaongezekaje? Maisha yako itakuwaje ya furaha? Maisha yako itakuwaje ya baraka? Maisha yako itafunguliwa namna gani? Yaani utakuwa mtu wa aina gani kwa hii dunia ukiwa huwezi kusikia sauti ya mama yako, ukiwa unapigana na sauti ya baba yako, ukiwa unapigana na sauti ya wamama kanisani, unapigana na sauti ya wanaume kanisani walie kama wazazi wako, itakuwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Si mama yako tu, mtu yeyote aliye na umri wa mama yako, huyo ni mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote anaitwa mzazi ni mzazi, hata kama si umri ya mama yako. Yeyote anaitwa, yani analea, ana uzazi, ni nini? Ni mzazi. Usipingane na mtu yeyote aliye na umri ya uzazi, kwa sababu kwa hilo utaangamisha maisha yako, utaangamisha miaka yako. Na ndio ninasema kwa sababu watu wanaona ni kama wazazi wao ni washenzi, ni wafubafu, hawajielewi, si madigital, hawajui jinsi inastahili, wanapigana na sheria yao. Ndio mnaona mnakufa mapema, hata muoni dhati bunduki tu zinapita tu ta inakupata kwa nyumba yenu, hata kama hujaenda kwa strike. Bwana Yesu asifiwe. Si mumeona maneno kama haya? Unaona mnatoka toka tu kiburi, kichwa gumu, kupigana na mfalme. Ilionekana wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ati ni haki yetu, haki yetu. Mama yako hana haki. Bwana asifiwe. Munione analog, lakini nahubiria ukweli. Watu wangekuwa watiifu, watu wa kuheshimu kiongozi, watu wanyenyekevu wa kumwogopa Bwana, hatungekuwa na vijana wamekufa wengi vile walifanya nini? Wamekufa. Wangekuwa watu wako hai. Mapresident wa kesho wamekufa. Unajua in Bible kuna wakati mmoja wana wa Israeli walikaa bila kiongozi. Shaisoma hapo. Walikaa sana miaka mingi bila mtawala, mpaka Debora akaomba. Bwana Yesu asifiwe. Akaombea watu wa Mwenyezi Mungu. Ukisoma kitabu cha Ezra, kitabu cha Debora, utaona mambo hayo yote cha wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema walikuwa watu wanafanya vile wanataka. Swali ni hii, watu wote waliokuwa duniani hakukuwa na kiongozi angeongoza Waisraeli. Alikuwa ameenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiuliza wakati huo kiongozi wao alikuwa ameenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Si tunasomanga Biblia ya kwamba ufalme ulikuwa unainukiana na mwingine. Huenda kwa kutotii mfalme wakati huo alikuwa amefanya nini? Ameangamizwa. Sasa watoto mnaangamiza hapa, wanaenda kujiangamiza. Kuna wakati Kenya, muandike mahali, mtakaa bila uongozi. Kwa sababu huenda mfalme wakati huo tayari hayuko, alishaondoka. Huenda mtakosa madaktari, huenda mtakosa walimu, mtakosa wachungaji, mtakosa waongozi wazuri, kwa sababu nyinyi mnaambia watoto endeni vitani. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaki nani? Kiongozi wetu, endeni vitani. Akienda arudi, anarudi maiti. Bwana Yesu asifiwe. So mama wa Suleiman akamwambia, mwanangu, sikia maonyo na mawaidha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine ameongea pale nyuma kumuhusu Mwenyezi Mungu, na usitengane na nani. Soma hiyo kitabu. Nataka vijana wasikie vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Mstari wa 4, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. 5. Mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, na yeye atanyoosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako.
Amen. Fika hapo. Yaani unaona kuna neema. Hawa watoto unawaona hapa. Mimi nikiwa hii enji, hata sikuwa na allergy inanishikanga. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hii allergy kananishika siku hizi. Na nakakemea. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa kananishikanga. Yaani nilikuwa na mafuta mifupani mwangu kwa sababu ninamtii Bwana, ninamwishia Bwana. Angalia hivi vitoto viko na maradhi, si hata magonjwa, maradhi. Unajua kuna tofauti ya ugonjwa na maradhi. Bwana Yesu asifiwe. Kiangalie vizuri, utapata kimoja ni kansa, kingine ni ukimwi, kingine ni sukari, kingine ni migongo, kingine vifua vikuu. Yaani vitu viko tu pale, vinangoja tu time ya kuchipuka. Bwana Yesu asifiwe. Ili hali tumeambiwa wakitenda vile Biblia inasema, mifupa yao itatiwa nini? Na afya yao itafanywa nini? Mradi tu wamuishie nani? Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio injili tulihubiriwa na tumeibeba mpaka saa hii, ya kwamba hatuna pingamizi na kazi ya Bwana, ya kwamba hatuna chuki na viongozi wale Mungu ameteua, ya kwamba tunamwamini Mungu mmoja aliye juu mbinguni. Kwa hivyo hiyo ni jambo kila kijana, hicho kitabu cha tatu cha Proverbs kinafaa kukaa moyoni mwake. Kilisemwa funga hapo, kifunge kwa moyo wako. Ujue mama yako ni kiongozi, umheshimu na mtii. Ujue baba yako ni kiongozi, umheshimu na mtii. Sio kila siku fanya ile, hata unaongea sauti nyingine haijulikani ni ya paka, ni ya ng'ombe ama ni ya mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mshasikia uto tu sauti. Siongee tu vizuri sauti isikike. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu ana sijui hiyo sauti inapiringwa inapiringwa inaongea nini. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo unaona kizazi hiki kinakaa ni kana kwamba kimelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakina upendo, hakina utiifu, hakina kutenda haki, hakina kutenda mema, hakina kutukuza Bwana, hakina kumuishia Bwana. Kazi ni kwako. Jiamini mwenyewe. Amen. Bwana asifiwe. Fungua kitabu cha Yohana mlango wa 13. Mimi nafundisha viongozi wazuri wa sasa na wa kesho. Amen. Ukiwa kiongozi ni lazima ujifundishe kuongoza kwako. Ongoza watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Ongoza mke wako kwa njia inayofaa. Ongoza watoto wako kwa njia ile inastahili. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Yohana mlango wa 13. Kitabu cha Yohana mlango wa 13. Sio Yohana, Mathayo. Mathayo 20. Sorry. Fungua Mathayo 20. Mathayo mlango wa 20 kuanzia 26 to 28.
Praise God.
Amen.
That's what I said. I took us the book of Matthew 20, 6 to 8. It says, "It shall not be so among you, but whoever will be great among you must be your servant. 27. And whoever will be first among you, he must be your slave. 28. Even as the Son of Man came not to be served, but to serve, and to give his life as a ransom for many. Let us pray.
Amen. Kitabu cha Mathayo 20, kitabu cha Matthew mlango wa 20, 26 to 28. Amen. Neno la Bwana linasema, isiwe hivyo kwenyu, badala yake yeyote anayetaka kuwa mkuu miongoni mwenu hana budi kuwa mtumishi wenu. Naye anayetaka kuwa wa kwanza miongoni mwenu hana budi kuwa mtumwa wenu. Kama vile ambavyo mwana wa Adamu hakuja ili kutumikiwa, bali kutumika na kuutoa uhai wake uwe fidia kwa ajili ya wengi. Amen. Na Bwana abariki neno lake. Kwa hivyo wewe mtoto unayetawala kwa nyumba ya mama yako, wewe mzazi, amen, unayejijua, unayejielewa sasa wewe ni njia ya uongozi, kuna vile unaongoza. Jambo ni moja. Amen. Tumjue Kristo. Yeye hakukuja kujiinua kwetu. Hakukuja ili tumweke kwa kiwango tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja kwa huduma ya kutumikia wanyonge, kwa wafikia wale watu wahitaji, yaani kutumikia taifa mbaya ama hofu na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unastahili kufanya nini? Kufanya hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So Roho wa Mungu ninaomba akaweze kutusaidia. Tulikuwa tumesoma John 13. Ndio tulikuwa tunafungua. Fungua hiyo John 13. Bwana Yesu asifiwe. John 13:12 to 17. John 13:12 to 17. Nataka ushike mambo haya.
Amen.
Jesus talking about John 13 to 17.
Amen.
It says, verse 12, one had washed their feet and taken his garment and resumed his place. He said to them, Do you know what I have done? What do you know what I have done to you? 13. You call me teacher and Lord, and you are right, for I am. 14. If I then, your Lord and teacher, have washed your feet, and also ought to wash one of another's feet. 15. For I have given you an example that you also should do as I have done to you. Truly, truly, I say to you, a servant is not greater than his master, nor he who has sent greater than he who has sent him. 17. If you know these things, blessed are you if you do them. Blessed of God.
Amen. Mstari wa 12 kitabu cha Yohana mlango wa 13. Neno linasema alipomaliza kuwanawisha miguu yao, alivaa tena vazi yake, akarudi alikokuwa ameketi, akawauliza, je, mumeelewa ninalolifanya? Nyinyi mnaniita mimi mwalimu na Bwana. Hii ni sawa, maana ndivyo nilivyo. Kwa hiyo ikiwa mimi niliye Bwana wenyu na mwalimu wenyu nimewanawisha nyinyi miguu, pia hamuna budi kuwanawisha miguu nyinyi kwa nyinyi. Mimi nimewawekea kielelezo kwamba inawapasa kutenda kama vile nilivyowatendea nyinyi. Amini, amini nawaambia, mtumishi si mkuu kuliko bwana wake, wala aliyemtumwa si mkuu kuliko yule aliyemtuma. Sasa kwa kuwa mumejua mambo haya, heri yenu nyinyi kama mkiyatenda. Amen. Heri yenu kama nyinyi mkiyatenda. Amen. Na Bwana abariki neno lake. Hili ni neno ama ni demonstration ya Yesu aliitoa kwa wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni tendo alilolitenda. Bwana Yesu asifiwe. Akahubiria wana wa Mwenyezi Mungu. Injili kama hili nawahubiria kuhusu uongozi, kuhusu wale wakubwa, kuhusu wale wanastahili kusimama mbele ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Na baadaye wakimjua ni Yesu ni kiongozi wao, yeye akafua vazi lake akalifunga wapi? Kiunoni, vazi la juu. Bwana Yesu asifiwe. Na akaanza kuwaosha mitume miguu yao. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa mwalimu wao, akiwa mchungaji wao, mpaka wakashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwaje leo bwana mkubwa ama mwalimu wetu anatuosha miguu? Yesu akawaambia, ninajua mjaelewa kile ninafanya ama kile nimefanya. Nimefanya hivyo ndiposa nyinyi viongozi wa wengine mwelewe mnastahili kuwatumikia wale wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa akathibitisha ya kwamba si ya kwamba mwanafunzi ni mkubwa kuliko mwalimu, si ya kwamba mtumwa ni mkubwa kuliko mkubwa wake, si ya kwamba ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua mtumwa ni mdogo kwa mkubwa wake. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua mwanafunzi ni mdogo kwa mwalimu wake, si ni kweli? Tunajua mchapakazi ni mdogo kwa bosi wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ule boss, the boss akajishusha, haoshe mjakazi wake miguu. Bwana Yesu asifiwe. Akawauliza, nyinyi mumeelewa kile nimefanya? Bwana Yesu asifiwe. Jambo lilikuwa ya kwamba ukiwa mkubwa ni lazima ufikie ule mdogo. Na mtu mdogo katika ufalme ni mtu wa namna gani? Mwasherati, mtu wa madawa, mchawi, mganga, wale watu tunaonanga kuwa ni wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mlevi unamfukuza kanisani. Ukiona mtu malaya, yani hutaki kumkaribia. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa njia moja, tuwakaribia kwa upendo wa kufua nafsi hizo na kuwaonyesha kwa Mungu kuna msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hao tunawaona kama wadogo kwetu katika ufalme wa mbingu. Hao tunawaona kama watu hawastahili katika ufalme wa mbingu. Hao watu wanatusumbua na kututesa kila wakati. Hawatupei amani na furaha kanisani kumwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema watu wale tuwafikie, tuwalete karibu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tukifanya hivyo tunainua ufalme wa mbingu.
So ninataka kutia kiongozi, aidha ni mama nyumbani, ni kwa chama, ni kwa kanisa, ni mahali wapi, ni lazima uwe mhuduma, mtumishi wa wengine, na uwe mtu umekubali kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Uwe mtu unakubali kutumika katika ugumu huo, katika hali hiyo, usichoke, usiache kuhubiria mtu, hata kama ni mzee ameshindwa na njia ya Ukristo, endelea kumwombea na kumtenda wema na kumuhimiza tuende nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa njia hiyo Mwenyezi Mungu atakuinua, utakuwa mkubwa katika ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mpendi mume wako, hautaki kumuonyesha hata kadhambi zake ni mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ataokoka lini? Ataacha dhambi lini? Na yeye umemuonyesha wewe hufai, wewe ni wa shetani milele na milele. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu tunawaona ni kana kwamba hawastahili, ni kana kwamba si wa huu ufalme tunaishi. Bwana Yesu asifiwe. Ama si wa ufalme wa Mwenyezi Mungu. Unastahili kuwaombea, kuwahimiza, kuwahubiria, kuwaonyesha Mungu anawapenda, waonyeshe upendo katika haki, na watu wale wataokoka. Amen. Kwa leo ninajua hiyo, ukiifuatia na ukizingatia, utamuona akiwa mwema na akiwa mwaminifu. Amen. Namalizia kusema Mungu apimi masomo, Mungu apimi mali, Mungu apimi una pesa kiwango gani, Mungu apimi mambo yale. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kuinua na kutumikia yoyote, yani kumchagua yeyote ule atatumika ndani yake. Yeye hutumika ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka sasa Mwenyezi Mungu hutumika na sisi. Hutumika, yani yeye hujishusha. Anatumika na viumbe vidhaifu kama sisi. Anatumika na wenye dhambi kama sisi, kwa sababu anatupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu niulize hapa, ni nani anahitimu? Nani mtakatifu? Nani ameweza? Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye akiwa juu mbinguni anatumika ndani yetu, anatumika na sisi watu tusiofaa na tusiostahili. Kwa hivyo ninaomba muone mwenzio akiwa mwenye haki na akiwa mzuri, umpende na Bwana atazidi kutupenda. Tusimame.